K back in the days, saizi inaitwa 16KE, ndio rekodi yake ya kwanza ambayo tumeangalia right now. Inaitwa Unatisha. Unaweza kuangalia video kwenye channel yake ya YouTube, utaenjoy sana bana. 16KE ndio jina yake on YouTube. Enjoy kabisa bana na vibe zake. Unatisha, unasifia mrembo fulani hivi hatari.
Yeah. Na ni true story.
Yeah. Ni true story.
Unatisha imekuja na true story.
Ulipatana na mtu mpaka ukampenda mpaka ukamwandikia ngoma.
Mama mtoto wangu huyo.
Oh.
Yeah, anatisha kweli.
Alitisha alafu nini ilifanyika mpaka sasa?
Ikafanyika ilivyofanyika.
Yeah.
Lakini pia kwa ile love ya kufanya mpaka nikuwe mzazi.
Oh, yeah. Ni muhimu sana.
Bo, nikaona nimwambie unatisha wewe.
So hii uliandika after mmechana.
No, hatujaachana.
Oh, yeah.
Lakini niweke, sijui nitaiwekaje.
Mko hapo kwa
Tunaongea, tuko smart. Sijui kama tuliachana ama hatujaachana kwa sababu hatujawahi kaa hivi tukaambiana wewe, mimi na wewe imeisha. Bado hatujawahi.
mimi na wewe daima.
Yeah, lakini yeye yuko mbali, afu mimi niko huku, afu inawezekana lakini niko karibu na mtoi.
Yeah. Ama ile long distance ndio ilisumbua relationship yenu. Oh, yeah.
Yeah.
Very very important. So yani sifa zake zote, figure na all that ndio una describe hapo.
Zote nimeziweka kwa unatisha hapo.
So mtu anaweza ka imagine venye huyu msipa alikuwa.
Like, yani ukisikiza unaweza create image yako ya huyo unatisha, huyo ni nani, huyo anaitisha huyo, yeah.
Yeah. Bad. So wasanii wengi sana waga wanaandikia madem zao ama bibi zao mangoma.
Yeah.
Harmonize ni one of those artists ambaye every girlfriend lazima aandikiwe.
Yeah. True.
Wolper aliandikiwa Niambie, Sarah aliandikiwa bado, Kajala ameandikiwa. Every person lazima aandikiwe ngoma, lakini Diamond naye pia ashai dedicate moja kabisa bana, ile The One.
Nayosema yana maana.
Yeah. Je, utanipenda?
Nyuma fulani huko, ya utanipenda tu.
Nafikiri hiyo ndio classic. Ukisema ma dedication series, basi hiyo inakuanga very very big.
Yeah. Iko true.
Hizi dedication zako wewe umemaliza kuonatisha ama mtu mwenye utapatana naye tena utamchorea tena nyingine?
Aha. Muda huu ukifika tutajua.
Ina depend na vibe ambayo atakupa.
Tutajua kwa sababu unaona kama number 1, nimefanya number 1 wakati sina mtu, like nimeimbia tu mtu yeyote tu ako in a relationship uko na hiyo number 1.
Oh, eh? Yaani warembo ambao wako tu
Kwa hiyo mimi yani nafanya tu ikikuja idea tu nafanya. Naweza kuwa na mtu alafu nisifanye hata ngoma dedication.
yenye inamuhusu.
Yeah.
Uunde tu ngoma ambayo watu wanaweza enjoy na.
Watu wataenjoy tu.
Okay. Wakati umededicate ngoma kwa mtu alafu mnakuja kuachana, how is that feeling like?
Inauma.
Ukisikiza hiyo ngoma tena,
Yeah, lazima inauma kwa sababu kwanza ukifanya haujui kama mtaachana.
yeah. True story, hauna hata hiyo image kwa akili kwamba
Like, kitu ya kwanza mapenzi kidogo yakaga kama ni ujinga fulani.
hata lazima
Mapenzi ni ujinga fulani kwa sababu ukipenda mtu unaamini kabisa milele daima wewe na yeye.
yeah, forever.
Yeah. Alafu inatokea kitu kidogo hivi mnaachana. Kwa hiyo kuna zile memories unakaa unafikiria, nikatoa roho yangu kwake, nikafanya kila kitu afu baadaye tumeachana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo hapo ujinga unaingilia.
Yeah.
Yeah, lakini bado
Everything cool. Lazima maisha, lazima tupambane na maisha.
mapenzi, yeah. Lazima yaendelee. Yeah.
Na wakati unaachana na mtu, yani hapa tunaongelea transition, breakups, the all that, sababu ndo hii ngoma ilikuwa kwa mtu ambaye ulikuwa na yeye mkaachana.
Yeah.
No, tabia ya wanajeshi wengi mtaani ni kwamba mimi nikiachana na huyu mdada kama aliyeninunulia kitu, hiyo kitu sitaki. Hebu hiyo kiatu sitaki kuivaa, hiyo kikombe sitaki kuikunyia chai.
Yeah.
Whatever, unatupa tupa vitu ndo zile memories kama ziishe, uheal kidogo, uanze upya na nini.
Yeah.
Wewe ulifanyaje? Tunaona the big thing ambayo ulimpa ni gift yake ya ngoma kumwandikia. Ilifika moment ukahisi kufuta hii ngoma from YouTube, isiwahi ingia kwa rotation blah blah blah.
Hapana. Siwezi kufikiria hivyo. Kitu ya kwanza, mimi nikiachana na mtu siwezi kutupa kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Kitu nimenunua mimi kama mimi, afu kilikuwepo wakati alikuwepo yeye, siwezi kukitupa eti kwa sababu hayuko.
Na pesa yako. Yeah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hivyo lakini personally siwezi.
Kwa wewe huwezi fanya.
Kitakuwepo tu, memories ni poa.
Okay.
Yeah.
Inabidi utreasure zile memorandum ambazo zinabaki.
So usikuwa unamkumbukia ubaya tu. Kile kitu kinaweza kuwa hapo kikukumbushange uzuri wake labda wakati mlikuwa pamoja.
Okay. Wewe naona kama utarudiana na mimi.
Si nimekwambia hatujaachana lakini tunaongeaga. Tunaongeaga. Mara mwisho tumeongea ni kama siku mbili zimepita.
Yes.
Sio kuongea kuhusu relationship.
Mkimishana hapo New Year.
Lakini happy new year nini, alafu mtoto hiyo 1 2 1 2 anaendeleaje, naambia mtoto wako salama sababu mimi ndo niko karibu kidogo na mtoto.
Yeah. So it's cool, yeah. Oh, yeah.
Yeah.
Nakubali.
True.
Za Mara moja moja tukilala njaa waga tuwazi. Anaitwa Juice Nera Vegas King, hatuna kazi mbovu. Shout out to Bear Beats, shout out to Maiwe pia bana for the nice video, lakini pia shout out kwa warembo wa ENV ambao walitokea kwenye hii video fulani hatari sana bana. Kweli King ni moja na ni Vegas King, Juice Nera, Juice Music. Akuna ngoma yake mpya inaitwa Jiachilie, utakuwa unaienjoy kabisa bana baadaye sana bana kwenye kipindi, lakini for now ni saa 5 saa za Afrika Mashariki, dakika ni 5 zimebaki tu kabisa bana ifike saa 6 za mchana. Niko na 16 in the building, hatuna kazi mbovu.
Hatuna kazi mbovu.
Anaitwa Vegas King Juice Nera bwana.
Juice Nera again.
Hebu rate ngoma out of 10 ndugu yangu.
So unasikia mwenyewe anaitwa Juice Nera.
Yeah.
Nera ni again.
Again, Nera ni again.
Yeah, Nera means again.
Oh, eh?
In Luganda.
Hiyo ni lugha gani? Uganda.
Tuchikole Nera, Nera, tufanye tena.
Oh.
Kwa hiyo anajiita Juice Nera.
I didn't know.
Kwa hiyo yani ni mbaya tena na tena, like ni
Juice again. Ndio maana kitambo akifanya machololo alikuwa anaitwa Juice again. Alafu nafikiri akacha.
inawezekana. Kwa hiyo labda alielewa baadaye hiyo again kuna lugha fulani mahali anatumika kama Nera, kwa akaona acha switch nichanganyikiwe.
Oh, eh? Aishi nayo tu. Nakubali.
Yeah.
Out of 10 unairate aje hii rekodi yake ya hatuna kazi mbovu?
Out of 10.
Yeah.
Nisieleweke vibaya nikiweka namba 1.
Namba 1.
Kwa hiyo ni tuseme ni 1 over 10.
Ni 1 over 10. So ni number 1.
Yeah. Number 1.
Nakubali sana.
Noma, yeah.
Ni ngoma fulani ambayo hata mimi waga natumia sana, watu wakinichukulia poa poa, unawakumbushanga one time.
Yeah. Hatuna kazi mbaya.
Hatuna kazi mbovu.
Mara tena na tena.
Yeah. Anyway, we're going to talk about wine right now ya 16KE. Unaweza ukamcheck kabisa bana on YouTube, subscribe. Ensure you subscribe by the way. Na sio kusubscribe tu, turn on notification, alafu usubiri kabisa bana ngoma zake ama project zake ambazo zitakuwa zina drop kabisa bana pale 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 online.
Yeah. Very soon na exclusive ni this year.
Yeah.
Natoa EP.
A new EP this year.
Natoa EP ya
Uko na jina tayari.
hiyo tutatafuta, lakini natoa EP. Kwa kaeni tayari.
16 sio mbaya. 16 the EP.
Inawezekana, inawezekana. Yeah.
Inakuja EP this year. Another EP ambayo inakuja this year ni EP ya Johnny C inaitwa 6 Miles.
Yeah, inakuja EP. Yeah.
Yeah, so nafikiri hizi ma extended playlist ni poa sana.
Yeah, ni poa.
How many records are you planning kuweka kwa EP yako?
6.
6.
Yeah.
Any ambayo ishatoka, Wine number 1, Unatisha, all brand new records.
No. No. Yeah. Mtazisikia zote kwa mara ya kwanza kwenye EP.
Nakubali.
Yeah.
Mwezi wa 6, mwezi wa 10, mwezi wa 5, kabla mwezi wa 8.
Kabla ya mwezi wa 8. Yeah.
Birthday yako ni lini bro? Which month?
Oktoba.
October.
Yeah, 16th mwezi wa 10.
October ni mwezi wa 10. Oh, nilikuwa nataka kupiga hizo mahesabu
Yeah. Kwa naitoa miezi miwili kabla ya birthday.
kabla. Nakubali.
Yeah.
Before we talk about wine, I want to go back kabisa bana kidogo tu kwenye record ambayo tumepiga Unatisha and talk about producer ambaye alitengeneza, sababu of course umeniambia tukiwa off ya kwamba I didn't know by the way kwamba huyu jamaa na yeye ameenda kuproduce mangoma kwa watu ambao wametutangulia kina MJ na nini.
Yeah. Yeah.
Let's talk about this guy na moments mkitengeneza ngoma zilikuwaje na nini.
Kitu ya kwanza Unatisha imefanyika na producer wawili.
Yo, eh?
Yeah, tulianza kwa producer wa kwanza, ikakuwa kama ni mieyusho.
Okay. Yo, eh?
Nikabeba beat nikaenda nayo kwa producer anaitwa Coco, tukamaliza mchezo.
Ukapeleka kwa producer mwingine. Okay. Yeah.
Yeah, lakini ilikuwa poa, like ni jamaa fulani ideas kibao nini ya idea nyingi kwa Unatisha amenipa yeye.
Alikuwa na idea kadhaa. Oh, eh?
Yeah.
Ma lines, ma vocals.
Kuna vitu fulani tu hizo mahook nini amenipa yeye.
Okay.
Yeah.
Alikuwa na idea sana na akili ya muziki.
Yeah, alikuwa na ideas sana.
When wakati unapokea news kwamba huyu jamaa naye amefariki, ulikuwa wapi? How did you really perceive the story?
Wewe unaongelelea Touch.
The Touch, producer Touch.
Yeah, Touch so amefanya, si amefanya Unatisha, lakini kitu cha kwanza nilikuwa heartbroken.
Yeah.
Yeah, kusikia Touch amefariki wakati tushafanya naye mambo mengi huko nyuma na kina Kismalavida, bo iliniuma.
Okay. Oh, yeah. Okay.
Yeah, iliniuma na inabidi tukubali ni maisha tu.
Yeah, kitu ya kwanza ni kukubali.
Yeah, ni maisha, lakini kukubali ni muhimu, lakini ni ngumu kukubali, lakini baadaye unakubali.
It's very difficult.
Yeah. Kwa nilifeel
Nakubali sana. So ni transition ambayo lazima tupitie kama vijana, you know what I'm saying? So it's cool man.
yeah, true, yeah.
Trevor amenitumia message hapa. Anasema huyu jamaa bado anapenda mama wa mtoto wake.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana kwa sababu yeah, true.
Yani kuna possibility kubwa sana.
Kwa sababu hatujaachana ile tukaambiana mimi sikutaki wewe hivi na hapana.
Yeah.
Lakini hatuko pamoja na kama Mungu alipanga ni mimi na yeye.
Yeah. Utakuwa wewe na yeye daima.
Itakuwa mimi na yeye, yeah, mimi na yeye daima.
Nakubali. Let's talk about wine right now.
True.
Like we said kwenye ma intro zetu, ni banger fulani hapo imechill, video fulani kwenye locations ambazo zinakaa za club na nini.
Yeah.
Of course ngoma imetulia, ngoma imetoka. A very nice record yani.
Yeah.
Shout out to producer Bill, shout out to Dante pia yani.
Yeah. Exactly.
Dante alishoot video, Bill naye alitengeneza audio.
Yeah. Audio.
Yeah, wakati sometime kama msanii una feel to drop banger for the street. You understand? Hiyo ndio ilikuwa the whole idea behind this record.
Unatisha ilikuja tu as in wine.
Wine yenyewe, yeah.
Wine ilikuja tu, nimekaa hivi tu wine, wine, wine.
Yeah.
Kwa wine ikakuja tu, nikaamua kwa sababu imekuja, ngoja niifanye kwanza nisikie itakubalikaje huko mtaani.
Okay.
Yeah, na kwa kweli watu wa karibu walikubali kabla niitoe.
Kabla itoke.
Kwa mpaka wakati nakuja kuitoa, watu wangu wa karibu walikuwa washaikubali.
Oh yeah.
Nikasema fresh, acha niwapee.
Okay. Wewe waga unawasikilizisha watu wangapi ngoma zako before zitoke? Let's say watu wako wa karibu wana validate kwanza, uko na ile team ambao wanakufanyia listening session fulani ya project zako before zitoke.
Yeah, niko na marafiki kadhaa wenye lazima niwasikilizishe kabla sijatoa.
Oh yeah. Okay. Okay.
Kuna Sean, kuna Rogers, kuna Lucas, afu kuna wengine lakini hawafiki 10.
Yeah. Okay. Uh-huh. Hawafiki 10.
Yeah, wanasikiliza.
Wao wanasikiliza, waga wana verify wote ama kuna wengine ambao wanasema hapa hivi?
Yeah. Hawezi kuverify wote, lakini sasa naangalia majority ya watu wamekubali.
Oh yeah.
Kwa tuseme, like, exactly.
As many as the similar opinion say.
Tuseme kwa watu, let's say kwa watu kama 6 hivi, 4 wakikubali, wawili wakatae, naenda nao 4.
Oh yeah. Cool. Yeah. Hawa wawili wataipenda baadaye.
Na hao wawili acha waipende baadaye huko.
Nakubali sana bana. Talk to me about this. Ulifanya video usiku, mchana?
Mchana.
Hii ni club gani?
Oasis.
Oasis, eh?
Yeah.
Nakubali sana sana sana. Warembo nao walikuwa pale ama director ndo anakuja nao wasupu ambao wana share vitu fulani.
Hiyo video iko na challenge.
Oh, eh?
Like main vixen umeona kwa hiyo video wakati tunaenda kushoot alikuwa haruhusiwi kabisa kukuja kutokea kwa video na mwanaume wake.
Oh, eh? Why? Oh.
Yeah.
Boyfriend naye hataki.
Hataki kabisa wakati tushaongea before huko nini mambo iko sawa, afu ndo kesho tunaenda shoot, mwamba amebadilika.
Eh? Oh, eh?
Demu wangu afanye mambo kama hayo.
Doesn't.
So ikabidi tumemchukua. Okay, nilikuwa na vixens wawili.
Oh, eh?
Kwa ikabidi tufanye na mmoja, afu wakati tushafika location tayari, like yule alikuwa lazima, yeye alikuwa lazima angefanya tu.
Okay. Lazima angefanya.
Kwa hiyo sisi tuko location, tuna vibe nini, amefika.
Oh, eh?
Hakuwa hata na nguo za kufanya shoot.
Na kufanya shoot yenyewe.
Yeah. Kwa akabeba nguo tu zenye tu alipata mbele, akakuja tukafanya, basi ikakuwa hivyo.
Wakati okay. Mkamaliza.
Yeah, tukamaliza.
It's yani unahisi kwa nini boyfriend anaweza kataa girlfriend wake asifanye sio tu kuwa vixen lakini asifanye kazi zingine? Na kweli boyfriend ako na right ya kumkataza demu wake asifanye kitu, ama wewe uko na right ya kumkataza mdada wako asifanye kitu ambao anadai kufanya?
Kama nina wivu nitamkataza tu. Lakini kama sina wivu, fresh, si nikutafuta, ni maisha.
Wivu, kwa nini unafikiri jamaa alikuwa na wivu?
Mimi ni mwanaume. Unanielewa? Yeye ni mwanaume na ni mwanamke wake anakuja kufanya kazi na mimi mwanaume. Kwa hiyo lazima tu kuna angefeel. Bro.
So wakati alikubali, mliongea na huyu boyfriend ama si tufanye kazi?
Niliongea na wote kabla tufanye, kabla hiyo siku ifike, ya tuliongea tukaelewana.
Oh, the two of them. No, eh?
Ndo kesho yake tunaenda shoot, Mwamba akanitafuta akaniambia bro, haiwezi.
Okay. Okay.
Sikuwa na option nyingine kwa sababu nilikuwa na vixens wawili tu, kwa hiyo ikabidi nimetafuta huyo mmoja nikamwambia tuende.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua huyu hawezi tokea kabisa.
Yeah.
Wakati tushaanza kushoot, yeye na amefika.
Amefika.
Lakini sikumtafuta Mwamba baadaye kumwambia nini nini kwa sababu yeye si aliona tu huyu ndo alitaka basi.
Oh, ni
Ni yeye tu alitaka, kwa sio kulazimishwa ama nini, alitaka yeah, true.
demu yake alikuwa anadai. You understand? Nafikiria hapo kwa kukua mwanaume.
Unaelewa? Yeah, so kama mtu ana wivu ni ngumu kukubali.
Wewe unakuwa na wivu sana na sema ma girlfriend zako na nini wewe, yeah.
Mimi nakuwa na wivu. Mimi ukihug demu wangu hivi naona mimi lazima itaniuma kwanza sikujui, si ndio?
Alafu na hug demu wangu mnajuana na yeye huko na sijui.
Yeah.
I like itaniuma sana.
So hii tabia ya Trevor ya kuhug hug mademu, achana nayo.
Eh, bana, tabia chora.
Ngoja kwanza tupige wine kabisa, turudi na mastori zingine. Wine ya 16KE ndio ya mwisho kabisa before rebrand, right?
Yeah.
Sasa tuenjoy na.
Ay, ay, ay.